Kwingineko, huku kaunti ya Kilifi ikikumbwa na uhaba mkubwa wa maji na kupelekea chuo kikuu cha Pwani kufungwa, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amesema kuwa serikali ya Kilifi haitalipa bodi ya maji mkoani Pwani deni la nusu milioni. Akiwahutubia wananchi katika uwanja wa Karisa Maitha mjini Kilifi wakati wa kuadhimisha sikukuu ya Mashujaa, Kingi ameeleza kuwa deni hilo si mzigo wa kaunti ya Kilifi bali ya serikali ya kitaifa. Ameongeza kuwa serikali za kaunti kupitia jumuiya ya Pwani italinda kampuni itakayosimamia maji kwenye kaunti za Mombasa au za ukanda wa Pwani.
Mambo ya maji iko mikononi mwa serikali ya kaunti, na tunataka watu waheshimu katiba na pia waheshimu sheria ambao zilibuniwa. Kwa hivyo wakazi wa Kilifi, nataka niwahakikishie kwamba kutokuwa na maji kwa hizo siku mbili tatu zilizopita si kwa sababu ya kuzembea kwa serikali yenu ya Kilifi, ni kwa sababu ya kuzembea kwa watu wengine ambao kwa sasa tutaandamana nao kuona kwamba jambo kama hili halitendeki tena.